Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Nenda Mkapa, umetimiza ahadi ile uloahidi kwa Mola wako kwamba siku moja wewe utarejea kwa Muumba. Ama kweli dunia ni kavu na sisi sote ni wasafiri, mbele yake Muumba yetu. Nenda Mkapa, umetimiza ahadi ile uloahidi kwa Mola wako kwamba siku moja wewe utarejea kwa Muumba. Tulikuwa pamoja naye, ona hivi leo ametutoka. Siku zote tulikuwa pamoja naye Mkapa, ona hivi leo baba ametutoka. Sasa tumwenzi Benjamin Mkapa kwa kudumisha yale aliyoyafanya, mpatanishi wa nchi za maziwa makuu. Kukuta na Mkurabita, TAKPETI na TAKUKURU, TANROADS fursa sawa kwa wote. Sasa tumwenzi Benjamin Mkapa kwa kudumisha yale aliyoyafanya, mpatanishi wa nchi za maziwa makuu. Kuta na Mkurabita, TAKPETI na TAKUKURU, TANROADS fursa sawa kwa wote.
Mheshimiwa kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine, kwa heshima na taadhima, naomba tusimame kupokea mwili wa mpendwa wetu ambao unawasili hivi sasa. Wakati huo kwaya ya UKWAKATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam tujiandae. Wote tusimame, wote tusimame kwa heshima ya mzee wetu. Asante, asante sana kikundi cha TUT kwa wimbo huo wa maombolezo. Na kama mnavyoona mwili wa mzee wetu, mpendwa wetu, kiongozi wetu Mzee Benjamin William Mkapa umewasili sasa katika uwanja wa Uhuru. Tunaongozwa na kiongozi wetu wa kitaifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na viongozi wengine wengi. Naomba kwaya sasa tujiandae kwa ajili ya kupokea. Mama Anna Mkapa ametangulia hapo pamoja na wanandugu wengine wanawasili, ameambatana na mwili wa mzee wetu. Kinachoendelea hivi sasa ni itifaki tu ya kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa ili mwili sasa uweze kuletwa katika eneo ambalo limeandaliwa, na baada ya hapo itifaki ya kanisa itaendelea. Lakini kwaya kwanza itachukua UKWAKATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wao ndio watatuongoza kwa ajili ya makaribisho, alafu tena kiongozi wa dini atatuongoza kwa ajili ya misa maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mzee wetu kipenzi chetu Mzee Benjamin William Mkapa. Ni majonzi, huzuni na simanzi, lakini hatuna budi wa Tanzania kupokea na kukubali. Sisi tulimpenda sana, Mwenyezi Mungu mmempenda zaidi. Viongozi na maafisa wa jeshi letu la wananchi wa Tanzania wako tayari kabisa kuteremsha mwili wa mzee wetu. Naona itifaki ya kuteremsha mwili imekamilika, na hapana shaka sasa mwili wa mzee wetu utateremshwa kutoka katika gari maalum, na wote tutaendelea kusimama mpaka pale utakapowekwa katika eneo maalum, na hapo viongozi wetu wa dini watatuongoza Katika tukio ambalo linafuata,
Basi wakiendelea kuteremsha mwili wa mzee wetu Benjamin William Mkapa, tutakuwa katika hali ya sala, hali ya tafakari, hali ya kimya kikuu, tukiwa tunamwombea mzee wetu, na sisi pia tukiwa tunatafakari kwamba na sisi siku moja itakuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo tujiweke katika mazingira ya sala, tukiwa tunatafakari katika kimya kikuu. Basi mwili wa marehemu mzee wetu Benjamin William Mkapa ndio unaletwa altareni.
waliobeba mwili ni makanali wetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na ambao wako pembeni ni mabrigedia wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Kwaya, karibuni kwa wimbo wa kwanza ibada ya misa. Na wakati huo maandamano ya ibada hii kwa mapadre, maaskofu pamoja na watumishi na mafrateri ndio imeshaanza. Kwa hiyo wanakwaya, naomba wimbo.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.